Crazy Rocket now available on PMBet.
Azam FC Idi Nado amezungumza, alisema inauma, lakini ndio hivyo, tunaomba radhi mashabiki wetu.
Sababu wana mashabiki.
Imekuwa ni kila siku, lakini
Mashabiki wenyewe naomba radhi na wakina Betha.
ndo hao hao sasa, eh? Kama watu wanajitolea kusapoti alafu unaendelea kuwa disappoint.
Yeah, of course. Ndio maana nasemaga unajua yani Simba na Yanga zinapata
Kuna jamaa hapa nilipata sauti yake huyo jamaa. Unampata mwisi?
yeah.
Kweli tunatia aibu sana Azam. Sana. Yaani tunatia aibu sana kwa sasa hivi. Hamna haja ya kuvumiliana. Tuongee tu uhalisia na tuone jinsi gani tunaweza tukalisolve hili tatizo. Viongozi wetu mmeshindwa, mmeshindwa kabisa kuiongoza Azam. Kabisa totally. Yaani hamwezi kuwa viongozi wa Azam. Mmeshindwa. Tena yani mmeshindwa kwa vitendo. Sio mmeshindwa kwa maneno au kwamba kuna watu wamekaa wameongea, no. Mmeshindwa kwa vitendo. Dhahiri shahiri kabisa. Azam imefeli, imefeli, imefeli. Azam kule ambako ilikuwa sio huko ambako iliko sasa.
Natosha.
Azam ilikutana ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuja kuleta ushindani kwenye mpira wa Tanzania, lakini sasa hivi Azam imekuwa ni timu ambayo haieleweki kama mate ya mlevi, haieleweki mbele wala nyuma. Timu.
Haieleweki Azam. Ubingwa wa ligi kuu hakuna, ubingwa wa FA
Huyo anaitwa Mwenezi.
Hakuna.
hakuna,
Makundi ya klabu bingwa maana sio robo makundi.
hakuna.
Ilikuwa klabu bingwa.
Tena basi ungetolewa basi na klabu APR ya Rwanda.
Haya basi muungano
Hatuizalau Muungano JKU.
hakuna. Jamani, nini tena?
Na hata tungesema tuweke mapinduzi msimu huu pia inawezekana nao ingekuwa hakuna.
Ndio hiyo hiyo, Muungano ndio hiyo hiyo.
No, kuna mapinduzi na muungano.
Lakini si ndio umebadilisha sasa hivi?
Mapinduzi ya msimu huu walifanya kwa upande wa timu za taifa ambao walikuja wakachukua nani wale Zanzibar.
Basi ngao ya jamii.
Hakuna. So tena ngao ya jamii walifanya ovyo sana siku hiyo.
Ngao ya jamii huko tuache, tusiwalaumu sana.
Ibu alitamba sana. Waliongoza goli la kwanza, si ndio?